Shaka tunaelekea tukikamilisha kamilisha, manake muda unasonga sana, na nitarudi tu hapa studioni tumalizie na mjadala wetu ambao tulikuwa nao na Mheshimiwa Raila Odinga anatarajiwa kutoa kile ambacho kinadaiwa kuwa ni major announcement siku ya Jumatano. Osiani, labda kwa muhtasari unaweza kuakisia tu nini tunatarajia?
La, siwezi kukisia atakachosema waziri mkuu aliyestaafu Raila Odinga, lakini wacha niseme kwamba mgogoro huu wa kisiasa tuliomo, Salim, utahitaji uongozi. Uongozi kwa Raila Odinga na kwa pande yake Uhuru Kenyatta. Lazima wote waketi chini, wasemezane na wajiulize, je, tunataka kusonga nchi mbele ama tunataka tusalie hapa tulipo, ambapo unajua kuna mapigano na kuna hali ya tafaruku ama sintofahamu. Ningependa waketi chini na wakubaliane kwamba nchi ya Kenya ni nchi yetu. Sisi sote ni viongozi wa nchi ya Kenya. Watu hawa wote watakaopiga kura na hata wale ambao wanasema hawatapiga kura ni wa Kenya. Ni vipi tunaweza kuwakusanya Wakenya wote waende kwenye debe ama watutafute siku ingine kama hiyo ndo itakuwa ni option, ili Wakenya wote waone ni kama tumepiga kura na tumechagua kiongozi wetu, rais au mwingine.
Na sauti zao zimesikika.
Sauti zao lazima zisikike. Unajua, wakati tume ya uchaguzi inapowaalika waje wasemezane, tumeona kwa mfano Raila Odinga amekwenda kule mara kadhaa, ilhali bwana Uhuru Kenyatta hajafika kule hata kama nimeona sio leo, hapo awali.
Zimesikika. Leo
Unajua bwana Uhuru Kenyatta amekuwa akimtuma naibu rais. Hiyo ni ile njia ya kutopatiana heshima, kwa sababu Raila naye angeamua kumtuma naibu wake Kalonzo Musyoka. Na wanaposemezana lazima waketi chini hao wawili wenyewe na waamue, bila kuweka wale watu wao wanaokuja kuwaambia oh, tufanye namna hii, marafiki ama mawaziri ama washikadau, waachane nao, wasemezane wawili, kwa sababu wakisemezana wawili wenyewe watakubaliana na watapata suluhu ya kusongesha mbele.
wapambe watapata suluhu. Dr. Mugambi, Rais Uhuru Kenyatta alikuwa akutane na mwenyekiti wa IEBC leo Wafula Chebukati, lakini duru zinaarifu kutoka ndani ya chama cha Jubilee kwamba Rais Kenyatta hatahudhuria mkutano huo.
Naam.
Hatua hiyo unahisi kama inazidi kutoa dalili mbaya ya mambo kuzidi kuvurugika zaidi?
Ndugu Salim, mwanzo kabisa ningependa nikukumbushe mahali ambako niliachia maelezo yangu ya awali kwamba katika kinyang'anyiro kama hiki kuna pande mbili tatu, na sasa tuna kinyang'anyiro kwa hakika ni kati ya pande mbili. Imekuwa kwamba kuna wengine lakini ni kama pande mbili, wale farasi wawili. Lakini ilivyo ni kwamba wanasiasa, na nimesema kila mara katika kipindi hiki, wanasiasa, kila mwanasiasa anavutia kwake, mwamba ngoma anavutia kwake. Sote tungependa kama Wakenya tulivyo hapa na wengine wote, tungependa kuona nchi ambayo ina amani, tukipige kura. Kwa sasa hivi watu wanasema wamechoka, ili tumalize hali hiyo. Lakini je, tutaweza kufikiaje hali hiyo iwapo hali ambapo ipo sasa hivi ni ya kuvuta ni kuvute? Yule refa ambaye anasimamia mechi ni Bwana Chebukati na tume yake. Tume hii itumie njia zilizopo ambazo zinakubalika kuhakikisha kwamba pande hizi mbili zinafikia makubaliano, lakini vile vile nisisitize katika misingi ya kisheria, kwa sababu kama nilivyosema, agizo ni la mahakama na lina makataa yake na lazima lizingatiwe.
Kwa hiyo daktari, kwa maneno mafupi sana, maanake naona muda umetupa kisogo, unahisi kwamba dawa mjarabu ya kutatua matatizo haya ni kufanyika tu uchaguzi?
Naam. Mimi sijasema hivyo. Ninavyosema ni kwamba uchaguzi lazima ufanywe. Iwapo utafanywa au usifanywe itamtegemea yule refa. Ikiwa atasema kwamba kiwanja hiki nakiona hakifai, tuende kiwanja kingine, basi sisi hatuna matatizo, kwa sababu atatoa sababu zake ambazo zinaonyesha kwamba kiwanja hiki hakifai kuchezewa mpira. Na mabadiliko Yatakayofaa ni haya.
Shukran sana. Haya, asante sana Steve Ogola. Kisheria tu labda kwa kutufungia dakika chini ya dakika moja, taifa linaelekea wapi na mwelekeo ni upi wa kisheria?
Unajua Salim, kulingana na jinsi tulivyo sasa, kwa sasa uchaguzi lazima utaendelea, utafanyika. Naona ili mazungumzo ya maana yafanyike, lazima koti itoe maamuzi kabla ya uchaguzi, kabla ya siku ya uchaguzi, kwamba uchaguzi iwe postponed. Koti inaposema hivyo, sasa itakuwa imefungua ule uwanja katika kufanya mazungumzo. Bila hiyo hakuna haja ya Jubilee pengine kusema kwamba tuende katika mazungumzo, maanake wao wanasema tumetii ile amri ya kotini, tumekuwa tukifanya kampeni zetu, imesalia siku mbili kwenda katika uchaguzi, tuzungumze ya nini? Unajua upande wa NASA unasema kwamba hatutashiriki katika uchaguzi huo, manake uwanja si sawa. Lakini sasa ukweli ni kwamba kama IEBC hawajakimbia kotini ama mahakama kuu haijatoa maoni yake kuhusu ile kesi ya Harun Mwau kabla ya uchaguzi, ili uchaguzi usimamishwe, sijaona ile impetus ya kufanya mazungumzo. Lakini lazima kile ambacho Wakenya wajue, mazungumzo baada ya uchaguzi yatamfaa sana Uhuru Kenyatta. Manake baada ya uchaguzi, iwapo atatangazwa mshindi na ataapishwa kama rais, mazungumzo haya hatamuondoa katika ofisi ya rais. Lazima tuambiane ukweli, kwa sababu baada ya uchaguzi mkifanya mazungumzo itakuwa ni kwamba tunafanya mazungumzo ya kuleta Wakenya pamoja, na kusema kwamba tutafanya mabadiliko katika kisheria ili mbele huku mbeleni katika uchaguzi wa 2022 kukuwe na hivi kuwe na hivi, lakini hakuwezi kuwa na kwamba mazungumzo ya baada ya uchaguzi itamuondoa Uhuru Kenyatta katika State House na ulete mwingine, manake jinsi ya kuweka rais pale ni kuleta kupitia uchaguzi.
Pamoja. Asante. Kupitia. Asante. Na tungependa tuendelee, lakini basi muda wetu umetupa kisogo kabisa. La msingi ni kwamba nchi ni yetu sote, sisi wote ni Wakenya, tuna taifa moja linaloitwa Kenya. Tuwe katika mrengo wa upande huu wa NASA au tuwe katika mrengo wa upande huu wa Jubilee, tuna taifa moja linaloitwa Kenya. Kwa chochote tunachokifanya, basi tuweke maslahi.